Because me and Hanifa, we've been having some grudges. I don't know what's wrong with Hanifa.
Ama ye pia anasema you fake abducted.
Kunipiga juzi amecomment pale because nimemtweetia kitu hapo that haikuwa inamfavor, akaanza kuniambia wewe ulijiabduct.
Kuna watu wanafeel ulialign na Gachagua na wanachukua that Gachagua is part of the old system and this whole movement started with kufa dereva kufa makanga. So do you understand wale wasee wako na shida na wewe wako like umse all he wants is a political seat, hataki change?
As for now, sija align myself with anybody.
Yeah.
Na nimeona juzi Embu iko na new bank accounts, 222 bank accounts in that country, in that county.
Okay.
Na county kama Nandi iko na only 6.
So pia uliweza kuona that hiyo during your time ulikuwa umeabductiwa, when your parents were trying to get you freed, they issued a public apology kwa Ruto. Ulicheki hiyo story?
Nichecking hiyo story kwa Citizen.
Yes. So ulifeel aje?
I won't talk much about that, but what I can say is nilifeel mbaya juu on that video both of my parents were crying saying waachilie huyu kijana, kijana akikosea anapewa tu wazazi wao, anakorektiwa, si kufungwa ama kuwekwa incommunicado, anarudishiwa tu wazazi wake, wazazi wake watamuona.
Yes.
I've done some mistakes back then in my childhood days.
Yes.
Na my mom, by the way, I have a very tough mom.
Yes.
Mama akikuona ni hivyo bro, hapo ukirudi the same mistake bro, ulikuwa unanyoroshwa hadi unasema better nitafute mama mwingine, but huwezi pata mama special kama huyo.
Kibare. Yeah.
So I have a very tough mom, na hata ningerudishwa kwake niwarniwe, siwezi fanya ufala kaa hizo. So I actually felt bad with that footage that I saw, but both of them, I can say on this Mashujaa Day, I'll be celebrating them.
Yes.
They are my shujas.
Yeah, that makes sense. That makes sense. Alafu hii time uli abductiwa, how long did it take for Bernard Kavuli kuabductiwa? Ama was it around the same time? Nyote wawili?
It was the same time. Mi niliabductiwa Saturday, yeye aliabductiwa Sunday.
Yeah. Oh, okay. But sasa hujui kama mliwahi kuwa the same place?
We were in the same place.
Oh, hiyo place mlikuwa mmeabductiwa.
We were in the same place. Lakini yeye alikuwa kwa cell ingine.
Na mlikuwa released same day?
We were released the same day.
But different places.
Different places. Yeye alireleasiwa huko Kitale huko.
Eh.
Mi nilireleasiwa Nyeri.
Damn, walimpeleka Kitale kwa nini?
You are released on different places. Si places ati karibu na kwako ama karibu na nyumbani. Different places.
But hii place ya torture nini, according to ilikuwa the same place, mlikuwa the same place.
Iko the same place, yeah.
Oh, okay. 'Cause hiyo story pia nini imenikumbusha ile time vile nilikuwa nakuuliza kaa at least walikupatia chance ya kupanguza haga. Unajua ile time kama bado uko ndetho unakalia tu grass, unaanza
Yeah. Man, unaanza kujipanguzia hapo.
yeah, unaanza tu kuslide jo. Unaanza, "Kijana, unachafua nyasi ya serikali." Yeah. So of course mlikuwa mnawarniwa, mnapatiwa hizi vitu like never do this, and kwa nini bado hamuogopi? Because I feel like the two of you still talk about what you used to talk about before. Why not learn the lesson?
I think we learned the lesson ya kuenda extreme. And hata mimi mwenyewe niliona enyewe hiyo kuwa extreme haitasaidia.
Yeah.
Because hata mi mwenyewe nikiekwa kwa hizo vitu, hata mi nitafeel mbaya. So I actually changed my plan. My plan actually right now is to bring about civic education among youths pale X na bado kwa ground pale Embu, hata Nairobi, hata wapi, bado mimi hiyo ndo plan yangu, na to talk about things that are happening in this nation.
Yes.
Kama kuna huyu kijana aliuliwa juzi, Albert Ojwang, I spoke about that thing.
Yes.
I made that thing be known to those guys who are in the social platforms. Kama ni kitu inakam kuchipuka, I tweet. Mimi sitakangi kuficha anything. I normally tweet to update Kenyans what what is actually happening.
Yes.
Now most of the loyal fans wangu wanakuanga wananifollow vibaya sana to wait and see what Billy is posting. Na ile siku na post kitu mbaya, they actually come and tell me, "Billy, delete."
Yeah.
So I'm a man of the people, na nikiwarniwa na wao, I actually do what they say. But I'll let them know what's happening. I'll let them know what Kenya, vitu zenye zinafanyika Kenya, venye ziko, because most of my followers pia are people from diaspora, na wao rely on me kuwapatia the current scenes in Kenya.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay. Alafu one thing that will happen na online is, online one minute they'll be your biggest support. So like for example, in your situation ya Free Billy Mwangi, this was really big on X, sindio? But then at some point I feel kama X walianza kukudoubt, kukaanza kuwa na wasee mpaka wakakama na conspiracy theories that you are never abducted. This is the same conspiracy theory I've heard about another Billy, Billy Simani, Crazy Nairobian. The same thing nimesikia juu ya Osama Otero. What feel nini juu ya hii story, the fact that people eventually turn on you and so?
Mi hufeel mbaya 'cause before, oh, on that day that I was abducted, ama in the period of time nilikuwa abducted, hakuna mtu alisema tuliji abduct.
Yes. Yes.
But the moment we were released alive and not dead, people started saying they abducted themselves. Ati sijui tulikuwa tumewekwa mahali, ati sijui nani fulani alikuwa ametuweka mahali, ati sijui tulikuwa wapi tunakula fiti, tukijiona tukitrend tu just to make a name for ourselves.
Yeah.
I felt bad nikijua vile nilikuwa napigwa huko daily, vile huku niko na mamarks za abduction, za handcuffs, za nini, vile nili lose kgs. I have those pictures za my back venye nime lose kgs. I have those pictures venye nilikuwa nakaa kama ruler. So there's no way you'll abduct yourself, ujiweke mahali, ujinyoe nywele, ukatae kujipia chakula, umake sure umepoteza kgs kama 10, umake sure huku uko na mamarks huku ati umechukua whip umejipiga ama umeambia beshte yako ajipige. I actually feel bad about those guys who actually spreading those fake propagandas. Na si poa, abduction is real. I want to look at direct to that camera and say that abduction is real. Na the moment you be abducted ndo utajua enyewe hii kitu ni ukweli.
Yes.
Na whatever Bill and others, kina Kavuli Moteti, Bob Njagi and the Langton brothers underwent, ni kitu mbaya, ni kitu even you wouldn't wish your worst enemy. Hata enemy yako huwezi mwambia ati nataka upitie hiyo. It is actually something that is extreme to a moment that you can actually lose your loved ones, you can actually lose your life. Juu once you go, you won't come back. Umeenda, umesonga, umesonga. So mi nilikuwa na ile narrative that hawa wasee wanaspread ati hii propaganda that jamaa amejiabduct, walikuwa wanataka nirudi nikiwa dead ndo waseme wenyewe Billy alikuwa abducted akauliwa.
Yes.
So me, I was like, kwani you guys didn't want me to be back alive ama kumeendaje? Ulikuwa unataka ni dead ndo mseme enyewe we enyewe Billy alikuwa abducted bana.
Abductions ni mbaya.
This is very sad. We should stand with the family of Billy Mwangi. But right now I'm alive, I'm back together with the rest. They are like, hawa walijiabduct, hawa sijui walishikwa na nani, hawa ni story ya Gachagua, sijui hawa ni nani, hawa ni state agents, hawa sasa wamekuwa NIS, wamefundishwa hizi vitu. Yani shenanigans mob. Hadi unashangaa. Umeona huyu jamaa anajiita, let me use his name, Darwin Ndiangui Kinyagia, abducted I bet 2 months ago. Huyo jamaa sahi amenyamaza, haongei because of the trauma.
So where you don't believe that he abducted himself, you just believe after he was threatened, that's why he said.
He was threatened, yes, na hiyo ni kitu iko. He was threatened, told not to talk, given a fake agenda kuambia watu ndo anyamaze. But I don't judge him.
Yeah.
It's his life, bro.
Na maybe yeye amesema tu atulie ni sawa. Mimi yeye si Billy na mimi si yeye. So people are different. I'll accept his life, others will accept mine, I will accept others. So iko hivyo. So yeye aliambiwa asiongee, alikubali, ni sawa, I won't judge him, it's okay. But that's a story to tell people that it is a real thing.
Yes.
Abduction ni real. Na I really would love it to end immediately.
Yes.
Mtu asichukuliwe, better to be presented in court ama tu kuwe tu warned in a good way that acha ufala, we tulia, cheza chini, rather than being held incommunicado, far from your parents, far from your loved ones, far from your soulmates and children and wives.
Yeah. Yes.
Wanapata hata depression na hata wanaweza dedi because of the panic. Yeah, so abduction is real, guys.
So wewe mwenyewe, you are released on the 6th of January. How long did it take for wase kwanza kusema it was fake?
It took a month.
A month, like sasa Feb ndio watu wanaanza kusema yeah.
A month. Feb. Sema ni fake abduction.
Damn, like wase, because that's the one thing that I always don't understand with Twitter, because hata imeni remind kuna post fulani nilicheki ya anaitwa nani, ya Morara. Morara alikuwa amepost, so the day we are recording, Morara alikuwa ameandika, "If you know you trolled me when I was trying to make a change in this country, you caused me an immeasurable amount of pain and dragged my reputation and integrity through the sewer line. You insulted me with confidence, yet you don't know me in person to testify on what type of man I am. I haven't healed, but I will. And the consequences of my failure to make that change will be more painful on you than on me." And I'll take this as a similarity na yako, where people just start trolling you and people start pushing this narrative of fake abductions, and wase uchukuaga like it's something light, but vile unasema, the trauma of such an experience for people to be like, since maybe haukudedi, because I feel ni kama Wakenya utaka, ni kama wanafeel sasa ukidedi now you're a good person, like Rex Masai ni mpoa juu alidedi, otherwise if Rex had survived ingekuwa ye ni mbaya.
Ili happen.
Kumbuka tulienda kwa streets the first time, June 20 what ilikuwa ni ya last year, ya kulikuwa na 25th, but hii ingine ilikuwa gani?
25th.
'Cause 25th ilikuwa, yes, June 25th. Sasa now the biggest, yes, your biggest according to mimi ilikuwa inspired na Crazy Nairobian, nakumbuka? 'Cause Crazy Nairobian went missing, then that weekend, yes, that weekend nani anaitwa nani, Osama Otero akabaki akadu ile Twitter yake.
Billy the Goat.
Ile Twitter ilikuwaga like it was so emotive. That's the same Twitter that Murkomen alijoin, I think. Nani anaitwa Amerix akamwambia, "Murkomen, I see you, fuck you." Nakumbuka? Like it was such, alafu baadaye wasa wanasema that Crazy Nairobian was not abducted. And unakumbuka ile photo yake akiwa na Faith, the way he looked scared?
No Faith.
So for how long do we need to say that Twitter is also toxic and Twitter is working against change? Because it works for change and against change at the same time. Because if you're always turning on the victims, then we are not helping.
Twitter is one toxic platform. Sorry to say so. Though I've been there for the last, I believe, 7 years.
Yeah. Yes.
Since 2017 mpaka wa leo.
Yes.
Ni place toxic. That's why unaona I can give an example of this young man called Kaluma Boy.
Yes.
If Kaluma Boy was active on X, brav, huyo angetusiwa vibaya, angeanza kuambiwa anatumia pesa ya Wakenya kujibaia vitu, ana seek sympathy ndo apate pesa atoke block, anatumia babake ndo apate pesa, na instead of him helping his dad, yeye anatumia babake ndo aomoke.
Yes.
Hivyo ndo X wangesema.
Yes.
But TikTok walisema they won't say anything. They'll support that young man vile yuko. Kama utatukulia pesa ni sawa, kama hutakula ni sawa, kama itasaidia babako ni sawa, tutakutoa hizi matambara umevaa, tukuweke nguo fiti, tukubaie suti, ni sawa. We are appreciating you, we are changing your life, tutakubaia.
Yes.
Sasa nimeona by the way anajengiwa nyumba huko kwao ya wazae wake, na yeye anapewa nyumba. This Sunday ameitwa pale ceremony, church ceremony ya Kiengei.
Na umeona venye TikTok
Yeah.
wamepiga support massive sana. Kitu X hawawezi fanya. X, by the way, they didn't even come to yes, wali come through, wamenipigania, ni sikatai hiyo yote wamefanya, na I appreciate each and every person in X vibaya sana, vimassive.
Yes.
But they would have done something even better. Maybe kukuja kuona Bill kwa kina Billy ni wapi, washikane hivi, wakame through kwa familia Billy na Billy venye alifanyiwa, wakuje tu waone Billy na wamwachie shukrani ya kumwambia yenyewe, "Billy, pole, you can have this, kula hii pia, poleni for what you went through."
Yeah.
Watoke hapo waende kwa familia ya Kavuli, watoke ya Kavuli waende ya Moteti, watoke ya Moteti waende, yani showing people support.
Yes.
"Billy, we are sorry for what happened to you," but nobody did that. Only a few. Kuna a few trips walikamingi home na I really appreciate them. I believe they don't want me to mention their names, but I appreciate them because I know they'll be watching this on your YouTube channel.
Alafu they've never hawajaisema you abducted yourself.
Hawajaisema because they came home, they saw my marks, they saw hizo mapichas nilikuwa nazo, nguo enye nilikuwa nayo, they saw everything na wakaene hatakuwa na any doubt ya kusema. Hata before hata waone, hawakuwa na doubt yoyote, hawakuwa na doubt yoyote.
Hakusema ati we ni wale mapervert wa majuu.
Ati wakujigonga na wakujinyoa nywele, man.
Such enye 'cause wa Kenya, I think that's the one thing mu find about sad about Kenya. Alafu what do you think causes that, the fact that su fanya watu wana rise and then the next minute we fight them? Because whatever happened to you happened. Otero tulimfight mpaka ye akaamua kuwa villain, so ye akaamua tu sasa kaende kaende, mtanichukia. Kasmuel tulifaitiki Kasmuel, akaamua kuwa villain. Tukapiga Morara, Morara ame give up. Hanifa every day inakuaga that Hanifa is rich. Hata majuzi nilikuwa na dem fulani hapa akisema Hanifa amenunua Prado, sijui amenunua nini. Why do you feel suaga na hiyo urge ya one minute tunakupenda, but we will make sure we hate you in equal measure? Unaelewa?
Naelewa hiyo point. I believe kitu ya kwanza ni jealousy. Jealousy ni kitu mbaya, bro. Like watu waliona Morara ana make it in life, but wakaona, "Hey, huyu jamaa anadhokoma pesa bana, huyu jamaa anatumia pesa, man. Hii pesa tunamtumia tena amejengewa nyumba, mimi sina keja, mbona yeye anajengewa? Mi nimekuwa huku activist mbaya sana on X, mbona yeye amekuja juzi na ashaanza kupewa?"
Yeah.
So tuko na ile wivu kubwa sana enye tunafaa tu eradicate. Juu pale TikTok, I still use that example, pale TikTok walijengea huyo jamaa, wame upgradisha maisha ya huyo Kaluma Boy, but you've not seen anybody making a video saying that mbona huyu kijana amebaiwa hizi vitu zote na si tumeishi hapa na hatujapewa anything.
Yeah. He's getting rich.
That guy is pretending. Hata unaweza pata huyo si baba yake, ni mtu tu ameletwa tu, unaona?
Yeah.
So X iko quite toxic, toxic, man.
It's so powerful and toxic at the same. Because to me, if you're to ask me, yes, Twitter ni powerful, and I've seen what Twitter has done for like Kaluma. But if you're to ask me, last year protests really happened because of X. That's how powerful X is. And X is the reason why subonga juu ya Gen Z protests. Unacheki? Because X inakuaga pia political discourse. Unajua political discourse is very different from, for example, Kaluma Boy. I'm not taking anything from Twitter. Of course, Twitter pia ilisaidia afterwards, because now with Twitter, people could go on the streets and show that protesting is actually something that involves all of us. Sindio? But I look at X and I'm like, this thing could have been the tool of change, but we've turned it into this platform of we will turn everyone into a villain. And that's what I can't, hiyo ndio kitu huwaga inanishinda, like lazima tuchukie kila mtu. Like sawa, umeniambia Morara ni mbaya, ukaniambia Osama Otero ni mbaya, ukaniambia Billy the Goat, Crazy Nairobian ni fake, ukaniambia Hanifa ni fake, ukaniambia Boniface Mwangi ni fake, ukaniambia nashindwa like who is real? Like 'cause so far nani amebaki? 'Cause I think we vilified everyone. I think the only person amebaki ni Polo Kimani so far, mana, sindio? Kila mwingine tumevilify. Is there anyone who had a voice ile time ile bado iko na voice saizi?
I believe no one. Nah.
Which is sad.
It's really sad.
Actually sad.
But do you think also maybe hate yako ilitokana from the fact that you showed you had political ambitions? Do you think that could have caused the shift?
Shift ili change juu this guy is spreading a narrative that we abducted ourselves because they saw that we are back, we are back alive.
Yeah. And still talking.
They started saying we are state agencies, tulishanunuliwa, hawa sasa ni NIS. Yani unatweet kitu huna evidence. Tuletee evidence tuonyeshe, unaona hii ndio Billy, unaona hizi vitu amesign, that is Billy, but they don't have anything. Ni kama mimi nikuje nikuambie, Mwaf, hii show yako you are funded by the government.
I mean, nishasemekana mara kadhaa.
Bro, sina nini, sina evidence.
Evidence, yes.
Nianze kukuambia, bro, hapa nyuma umeanza hapa uko na kasel kako hapa nyuma unaekanga wasee ati wewe ndo una forwarding majina zetu kwa gava. Bro, sina evidence. I'm just putting things kwako na ni za jaba.
Yeah.
So utapata after nimeongea hivyo watu wameanza kukurant YouTube, wamesema yenyewe ni ukweli, ni ukweli, lakini sasa wewe tangu wa convince ni uongo, buda washa grow, wamegrow, wamegrow wakisema ni ukweli.
Yes.
So unapata wewe hata huna nguvu ya kubishana, unawanyamazia tu, unanyamaza tu.
Yeah, unanyamaza, unanyamaza.
Alafu pia kitu ingine imechangia is the fact that I'm actually vying for the senatorial seat in Embu.
Yes.
So hiyo pia imechangia. We said from last year, hii movement ni ya Gen Z, hii movement ni ya millennials. Those two movements, those two inaitwaje, things, millennials generations, millennials na Gen Zs, na wao ndo wanafaa wachukue hizi viti.
Yes, generations. Yes.
We shouldn't discriminate anybody, we shouldn't discourage anybody,
And we should not attack.
we shouldn't attack anybody. Kama hauna evidence that this guy is funded by government, this guy is blah blah blah, is blah blah blah, you need to be supportive.
Yes.
Kama ni Billy nataka senator, endea yeye. There's my very good friend called Mabonga on X, anaendea MP kule Kimilili, to support yeye. Kuna wengine kina wako wengi. As long as you are not in support of this regime, you actually meaning the best for our people.
Yes.
We hujanunuliwa, uko honest. Kama mimi manze, you guys should be supporting me, man, for that seat. Let's help all youths and millennials that who are craving for these seats for the change. Si kucravia seat ndo wajiomoshe ati waanze kujibuyia ma TX huku nje, waanze kutumia pesa ya wananchi vibaya.
Yes.
Support mtu akona manifesto fiti sana ya kuokolea wasee kwa ground.
Okay, but pia of course kuna the fact that kuna watu wanafeel ulialign na Gachagua na wanachukua that Gachagua is part of the old system and this whole movement started with kufa dereva kufa makanga. So do you understand wale wasee wako na shida na wewe, wako like, umse all he wants is a political seat, hataki change?
As for now, sija align myself with anybody.
Yeah, as kuna time ilikuwa like what had happened between wewe na DCP?
Mimi I'm actually doing meet and greet kwa all politicians isipokuwa the regime yenye iko.
Yes. Yeah.
But I'm doing, nimepatana na Martha Karua at her place. Riggy G nimekuwa naye several times. Kalonzo, I've been with him several times.
Yes.
Omtata nimekuwa naye. Maraga nitakuwa naye.
Yes.
There are so many that have done the meet and greet thing, but I'm yet to decide who I'm actually vying for that senatorial seat with, because I have so many options.
Yes.
They have approached me, I have also approached them to see nikichukua hii chama, does it align with the current movement ya my youths? Does it support us? Ama ni kuingia hiyo chama and making us feel frustrated, kutunyima tickets. So I'm actually having a meet and greet, but I'll decide the party that I actually align myself with. Hata leo nimeona Maraga
Yeah, launch party.
ame launch party yake, and he's actually a great leader.
Yes.
Anafanya kazi fiti. Wacha akazane pia on his side.
Tusimpige vita, tusipige hata Riggy G vita, tusipige nani vita. Let's do what it matters to help this nation.
Yes.
Focus on your position. Acha kubishananga. Sijui umekuja hapo umeanza kuattack Maraga. For what reason? What are you gaining? Umekuja umeattack Riggy G. For what reason? What are you gaining? Umekuja umeattack yani enemy ni mmoja.
Yes.
Enemy tunajua ni nani? Ni nani? Ni Kasongo.
Yes.
That is the enemy. Hizi vitu zingine hatufai kubishananga.
Yes. Oh, okay. And ikunaitwa, oh, ile nini niko na shindo nikishindwa hii kitu inaitwa nini, nilikuwa nafungua mikono na zip ties.
Yeah, zip ties.
Yes, inaitangwa zip ties. Oh, okay. So zip ties ndio nini. So nza try kuimagine after kufungua mikono na zip ties, after kupigwa, after kukaa all this time naked, you come online and you hear people saying that, you know what, you'd abducted yourself. And that's hiyo ndio time nafikirigi kama Twitter tunaangusha watu, like we should not, it's like adding to the trauma. Najua ile mtu tayari asha go through a traumatic inaitwa nini, alafu yeah, sindio, zip ties, yes, zip ties, yes, which is sad kabisa.
Ah, these ones hivyo.
But yeah, so now the people of Embu, unaplanaje kuconnect now na kuwa convince?
Yeah.
Like for example, the present senator ni part of the one term movement ama bado iko gava?
Huyo ni one term, bro. Huyo hata tubishanangi.
Yeah.
That's one term. Huyo ni one term.
Oh, okay.
Hata sahii ukienda pale town Embu usimame useme Mundigi ni two term, bro, utapigwa na mawe.
Oh, bado iko na gava, ameshikilia Ruto.
Huyo ako kwa gava mbaya sana.
Oh, okay.
And hata si mambo hata nakuwa kwa gava, hiyo sina shida. He can align himself with the government, but he's not doing what the people demand from him.
Yes. Yes. Yes.
Hafanyi ile mandate alipewa na wananchi. Kukosa kujua English si shida. Hata mi mwenyewe sijui ati English full.
Oh, hizi ongea Kizungu na yuko Senate.
Haezi ongea Kizungu. Ako Senate.
Damn, okay.
Yeah, hiyo tuseme ni shida. Hata mimi Kiswahili unaweza enda pale Coast, mtu avae for Senate apate, but hajui English, yeye anajua Swahili mufti.
Yes.
Ni sawa, hatuna shida nayo, lakini what are you doing for your people?
Yeah.
Unahakikisha kuna transparency kwa hiyo gava ya county? Hapana. Unahakikisha you oversighting those things that are actually happening? Hapana. Are you lobbying any funds?
Yeah.
Hapana. You're not doing anything. One term.
Okay.
Yeah.
So you, the key issues you'd address as a senator for Embu?
Key issues zenye mi personally ninge address as a senator pale Embu. Pesa mingi inapotea.
Yes.
Juzi nimeona Embu is leading to be one of the most corrupt counties in Kenya.
Yeah.
Na nimeona juzi Embu iko na new bank accounts, 222 bank accounts in that country, in that county.
Yeah. Okay.
Na county kama Nandi iko na only 6. Unashangaa why? What for? Na hizo 222 bank accounts, they are not being accounted for.
Yes.
Ile pesa iko hapo ni ya kazi gani? Why should it be the 222 bank accounts? Mbona ni za kazi gani?
Yes.
Pesa iko hapo ni ya kazi gani? Ni ya wizi ama ni ya nini? There is no transparency in those bank accounts. No one is even, na, hakuna mtu anajali ati hizo bank accounts ni za kazi gani, ama transparency ni ya nini, ama you should account for every cent in that country. There is no. So you find that the senator and the governor, they are both friends. They are both in this regime.
Yes.
And ni ngumu sana senator oversight governor. Ni ngumu sana senator kureport governor because they are friends, bro, tukule pamoja. So that's something I'll work on. As much as governor atakuwa best yangu, si mambo na mabeshte.
Yes.
Leadership does not require friends. It requires sober minds. Kama pesa ya wananchi inakuliwa, finya.
Yes.
You are doing what you've been you're doing ile kitu inaletwa na watu ufanye, uwafanyie. Number 2, lobbying for funds to make sure there are more roads in that county, because I can use cases. Cases ni mingi sana. Huko mashida za Embu ni mingi.
Yes.
Huko Mbeere hakuna maji. The senator even does not lobby for funds.
Ndo at least kuwekwe water agencies huko wasaidie wananchi wapate maji.
Yes.
Bro, huko wanaendeanga maji kwa dam fulani inaitwa Kiambere. They take water from there, and it's a dam whereby even wild animals ziko ndani. Crocodile, there are some cases crocodile inakula watoto akiendea maji. Number 2, huko barabara ni mbaya sana, vibaya sana. The roads are wrecked in areas to do with Mbeere. Ukikuja Embu town,
Yes.
hapo tu Moi Stadium, utapata youths wamelala hapo kwa nyasi. So many of them. Ni kama it's like it's an unemployment zone. Kama una kazi Embu, hapo karibu tuna stadium.
Hiyo ni uko nini Embu bado? Yeah, okay.
Ni kama hapa kunaitwa Jeevanjee. Kuna kajivanji ketu pale.
Yes, na Uhuru Park pia naonaga wasee wakilala.
Bas.
Yeah.
But mostly ni hapa Jeevanjee.
Yes.
So kuna kajivanji ketu pale Embu. Mayouth man. Na ukienda hapo ni mayouth man. Better hapa hivi Jeevanjee kuna wazai.
Yes.
Lakini hapo ni mayouth man. Hawana jobs.
Yes.
Majamaa wamesoma mbaya sana hata kuniliko. But they don't have the jobs. The senator is not doing anything. He's not lobbying funds ati kutengenezwe hizi zinaitwa vocational centers.
Yes.
Mayouth watolewe hapa waende wapelekwe kule, wasome, wajisaidie, hata wapelekwe tukazi twa jua kali. He's not lobbying funds at least kukuwe na tujua kali centers mahali watu wakuje au mayouth wako hapa watolewe wakuje wafanye kazi. They can do things to do with textiles, mjengo nini, zitawasaidia bro.
Yes, yes.
By the time wamefika juu watakuwa washajijenga na ile pesa wamekuwa nayo from ground. At the same time kuna lots of street families huko town.
Yes.
Baadaye wanakuwa hawawezi usiku. Usiku by the way, Embu kumekuwa na cases za insecurities because we find that hao watu wenye hawana job usiku ikifika wanaibiana masimu. My friend by the way ameibiwa juzi simu yake, very expensive iPhone. Amesema by the way hata hii nunua simu atabaki na kadunda mpaka ile siku kichwa itamwambia nunue simu.
Yes.
So you find most of these street families, most of these unemployed youth man wanakuwa madhegi usiku.
Yeah.
And those are the things that I'll be actually working if given that job by the people of Embu. Another thing, tumeona pale hosi ni mbaya sana. People are sharing beds.
Yeah, yeah.
People are missing medicines. Imagine unaambiwa uko pale Embu level 5, unaambiwa sisi hatuna dawa, maybe tukupeleke Mwea, maybe tukupeleke Kenyatta National Hospital.
Yeah.
Why, what for? Ukitolewa pale ukiwa kwa hiyo movement ya kwenda Kenyatta National Hospital, bro umededi. For what reason bro? Hakuna dawa huko. Imagine mochari hata ndo inajaa kuliko hosi. So it's actually bad man for these people. We need to make Embu work again for the people. Hii pesa inatumika huku, mara Kanju anakula. By the way, Kanju wanasumbuana sana, wanasumbua watu sana kule Embu town.
Yes.
Ati because of licensing nini, they are going for the things that they are, yes ni job yao, lakini hiyo sio priority. Wao ndo wanatukulia pesa, wao ndo wanakulia wananchi pesa. Unaenda unapigwa hongo ati ndio usifungie huyu jamaa. So like you find at the end of the day, Embu has lots of unaddressed issues. But I thank one sober leader, my MP once again.
Yes.
Yeah, ameng'ang'ana at least naona anafanya vitu fiti sana kwa ground.
Yeah, yeah.
But hao wengine, I won't call names, but they are yet to show the people that tumefanya kazi, na wote nawaambia one time siku zote.
So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na unajua LemFi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyi wote wawili mko na LemFi, mzabaki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unabaki umelipa till number na pia unabaki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States iamue kucheza jo. So unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usahau ni promo code ni IKONINI. Hiyo promo code ya IKONINI ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi.
Okay, 'cause unajua vile umebonga jua kulala during the day, kuna time nilikuwa nimeresearch kitu inakuwaga ni sleeping a lot, also known as hypersomnia, is a common symptom of depression, particularly a type called atypical depression, and can be a part of a self-perpetuating cycle where oversleeping worsens the depression. So unapataga wasee wakilala, like vile nasemaga kwa hizi parks za Nairobi during the day, it's part of that, because unajua when you sleep time passes and you're trying because you've given up, nacheki. So wasee wame give up and that's why people are sleeping during the day. Na inakuwaga very sad because when you look at Kenya, you can try and imagine how many jobs we can create within hizi borders za Kenya, but it's one of the things that we never do. Yes, so of course vile nilikwambia, after usha declare you are wanting to run for political office, kumekuwa na that level of what is it called, opposition, especially on by Kenyans on X. So Kenyans on X, if you had a message for them, what would the message be? Are we, because I feel like nilikuwa nasema that we are self-cannibalizing. Najua hilo self-cannibalizing in that we are fighting each other so much that Ruto does not even need to lift a finger because we'll self-cannibalize. I'll wake up today niseme Billy alijiabduct. Ulize Billy mgani, niseme choose either Billy Mwangi ama Billy the Goat, like walijiabduct. I wake up then niseme Morara works for the government. I wake up then. So are we actually helping the movement, ama with at this rate one term itageuka ikuwe two term?
I'll just tell the people that kama sahii kuna haters pale X, na nikienda TikTok hata nikiannounce I'm vying for the senatorial seat, sitakuwa na haters.
Yes. Yes.
There'll be very few that you can actually count.
Yes.
But on X utapigwa vita mpaka hata useme, yeah, let me just give up. Kama venye Morara ali give up.
Yes.
Because alikuwa anapigwa vita sana sana zaidi mpaka hata alitu unfollow. But mi sikumpiga vita.
Yes.
That's something about me. Juu mi sitaki kupigwa vita, hata mimi sitapigana vita.
Yeah.
So mi ni kuambia tu watu wa X, man, me I'm vying for the senatorial seat. Watu wengi wameniuliza pale comment section, tupe manifesto, we unataka kuvie juu abduction. Kwambia bro, manifesto, imagine it's only me who is being told nipeane manifesto.
Yes.
At this time we are yet to even finish an year and at least hata better wangeniuliza 2026 ikiisha. Bro, ni mi pekee ulizwangu hivyo. Even if hata Kavuli akikuja aseme anavie for a certain position, trust me, they'll tell him you are vying because you are abducted.
Yes. Yes.
So like bro, hatukui positive. Maybe this guy means the best for our nation. Maybe this guy is vying ndo history ya abduction iishe. Akiingia bunge alete some bills that will curb this abduction. Alete vitu that will curb this abduction. Maybe ataingia aseme pali tulikuwa. Aseme hiyo place ivunjwe, abduction is happen tena. Unaona, like he will bring things that will actually help this nation.
Yes.
So as an ex as the ex fraternity, ningependa tu kuwaambia let's support each other. Na mtu yoyote nishaipiga vita pale X back when I was psycho scenes, I apologize for that. But I won't.
O pia wewe kuna time ushachapa watu
Kuna time nimepiga nikipiga watu vita pale X because of fake abduction nini.
uko fake abductions.
Mi nawaambia bro, pata akili man, this is happening bana.
Wazazi wamejionea, they were even crying in court, they were suffering from blood pressure na whatever. So hizi ni vitu Masango wanalia hapo bana, it's like a small girl, man, hata unashangaa. So to tell them, abduction will never be my manifesto.
Yes.
I am vying just to change this nation, just to bring the betterment of my own county. Ndo hizi vitu zingine pia za abduction ziwache.
Yes.
Because sijaona bill yoyote ikiongelelea abduction pale kwa Senate ama pale kwa national parliament. Haijaiongelelewa.
'Cause hiyo ndio kitu nataka kuuliza.
Haijaiongelelewa.
So your personal experience yako ya abductions and human rights abuse, how would that shape you as a politician? Like if you end up unajua in the Senate, how would that shape you, your experience?
My experience will be the best that will be and should be used. And at least watu wataona huyu senator ametoka from being abducted to become the youngest senator in Kenya, God willing.
Yes, nakuuliza, like would you try to come up with laws, anti-abduction laws or Yeah.
That's where I was headed. So like my experience, it will be used as the best experience. Na I'll take that as an advantage, not to enrich myself, but to make sure hii upuzi ya watu kushikwa, hii upuzi ya extrajudicial killings, wale wa Kitengela hawajaipatikana hadi wa leo.
Yes.
With their families are still there, man. So these things, I'll definitely proceed and make bills ama rules that will be able to curb all these abduction and extrajudicial killings. Hata kama president akuwe my favorite friend ama my close affiliate, haijalishi, bro, you are doing the wrong thing.
Yeah. Yeah.
Yeah, so it needs to end ASAP. Hapa hakuna ubaguzi, hapa hakuna friendship, hapana. This is the lives of Kenyans, manze.
Yes.
We've seen the people of Nepal wamesema enough is enough. Enough is enough. Juzi tumeona Madagascar wameua Gen Z. Gen Z wametokea hivyo, wana demonstrate na body ya huyo msee alidedi.
Yeah.
So dawa ni hiyo tu, to make sure the people are actually in a safe country.
Yeah.
Hata wazungu wakikam huku waseme we are coming to a good country. Yeah.
Na if you could talk to Ruto about your experience, mzamwambia nini? Because unakumbuka kwa zile protest za last time vile ule boy alidedi, Ruto aliulizwagwa, it was it a 12-year-old was shot, afu akasema he's alive, right? So you having gone through that experience, if you are to meet Ruto and ulipigwa ukiambiwa heshimu rais, what unazamwambia nini?
Za tusema that he actually did bad things to the youths. I don't know why he was targeting the youths. Sijaijua mbona. These are the leaders of tomorrow.
Yeah.
And I would also take this chance kumwambia compensate wase. Yes, pesa, compensation ya pesa haitarudisha mili zao.
Yes.
But ni sawa, compensate them. But haileti sense juzi alituambia ati wale familia walikuwa wameshikwa tumewarudishia kwa familia zao. So he knew where he was keeping them na for what reason and purpose.
Yes.
So mine is just to tell him, please, awache story na abduction, awache story na extrajudicial killings. Focus on what you've been given by the people to do. Focus on the roles that you are actually doing. Kama ni mambo na empowerment, si kwenda kupeana watu pesa, enda ufanyie watu kazi. Tuache hii kujenga jenga hapa ati zinaitwa aje hizi housing. Let's deal with the most priority things kama healthcare, kama roads, kama help. Watu wanasema SHA haifanyi, shughulikia SHA, acha kutujengea tunyumba tunyumba huku utatujengea yes, utajenga nyumba sasa hii utanijengea nyumba kubwa zaidi, a luxurious house, but I'm sick. I cannot access healthcare pale hosi. Naenda napanga line na dedi, mwishowe hiyo nyumba basi umeachia nani?
Yes.
So deal with those mega main agendas that actually affect Kenyans. Si kuenda kufanya side shows hapa na pale. It's still early for him to even start campaigning. It's still early for him to start beating his chest saying nimefanyia Wakenya kazi.
Go do what you've been given by the people. Kama watu unafeel hawataki hii, usifanye. Kama wanataka ile, fanya. Go with the people always. Don't go with your family, don't go with your CSs, don't go with your PSs. Endea kushikana mikono na wale walikuchagua, because leadership huisha. Kenyatta was there, sahi hayuko. Moi was there, hayuko. Kibaki was there, hayuko. Kenyatta was there, hayuko. Hata wewe, one time.
What's your legacy?
Yeah. Yep.
Alafu sham forgive?
I think no. Not even I think no. Personally no, because hapana. Nikimsamehea then nitasaliti my fellow Kenyans.
Yeah.
Yeah, because hata sasa ukienda uweke poll hapo Twitter, uweke poll Facebook, uweke poll X, uweke poll hata kwa ground. Bro, zile votes mingi ni kusema do not forgive him. Nikisema nimemsamehea, wataanza tena, oh, hey, Billy amelipwa. Oh, amefanya nini?
Oh, hakuwa abducted.
Yeah, hakuwa abducted. Kumbe hata ni mabeshte, sijui nini. Yeah.
Okay. And tukimalizia, voter registration, how important is it? Because inasemekana so far imekuwa very underwhelming. Wase wengi sana wajaenda. They are targeting 6 million, 6.3 million people, sindio? So this 6.3 million wanatargetiwa in like how many months? Let's say maybe 15 months. So we need to register at least maybe 400,000 people per month. Na so far inasemekana kwa hizi polling stations si tuko na so kani 400,000 people per month, that means on average 13 people, 1,000 people per day, yes? But inasemekana kwa hizi IEBC offices, the most they are getting ni 20 people. So 20 times 290, that's like 5,000. So we are doing half of what we should be doing. Do you think that's tutaweza kuregister watu 6.3 in the next by end of next year?
I think this was my favorite topic of the day. Number one, I feel like this voter registration inaleta privacy infringement. Unapata umeenda umepigwa scan ya macho. I even tweeted about that the other day. Inaleta privacy infringement. Then why should you be undertaken all these steps ndo ukuwe a registered voter? Umepigwa scan macho, umepigwa.
I think wanasema hivyo, hizo si ni zile ati backup ndio fingerprint ikikataa unaweza angalia macho, ati ita make it faster. I think that's the reasoning behind it. I need to try and get maybe an IEBC official. That's one of the things I've not tried to do actively. I need kupata mse wa IEBC explain your story. But yes, we unaona ni privacy.
Privacy, because mimi again I'll say I'm siding with the people. I always side with the people. Because mi naona tu ni privacy tu yako wanataka, umechukuliwa mikono, umechukuliwa macho, umechukuliwa nini, umechukuliwa facial, only for you to be a registered voter. Na ni kitu inaweza take a 1 second thing without all this scanning. Again, number two, nimesikia cases pale Wajir, Mandera, Marsabit, Turkana, boda za huko Northeastern, that IDs ni rahisi kupewa.
Yes. Yes.
Very easy. Yeah, unataka? After 1 week chukua, after 3 days chukua. Imerudi. Registration ya voter, chukua, chukua. Wewe wengine kujeni, tokeni Somalia, kuja huku, chukueni kura ya Kenya. Yani it's very easy and efficient and effective.
Yes.
But kuja Embu, kuja Murang'a, kuja Meru, kuja Laikipia, kuja hapa Narok, bro, cases za kupata ID, it will take long for you to get an ID.
Yes.
Others are still paying that 1,000 shillings ndo upate ID yenye ilitolewa. Others, it takes long for them to take their IDs. Wengine hata wanaanziwa kupelekwa process zingine mingi zenye haziko. Others as well, unapata kupata ID pia ni ngori kwao kupata ID as a Kenyan citizen. Na wewe si ati wewe ni mtu wa huko nje, wewe si foreigner.
Yes.
But cases za Northeastern unapata within seconds.
Yes.
Another thing yenye nimenotice, most of the places kama Juja juzi nimesikia hapo kwa IEBC wakiregister as a voter, Hizo mitambo zinasumbua sana. Na you've been made to come back after every, I don't know after how long. Hata ukirudi tena unasumbuliwa, unaitishwa ma information mingi, but cases za huko Northeastern, bro, unapewa registration, unapigwa registration very fast. So kuna ile ni kama frustration kidogo.
But sasa si unajua hivi, this is the reality, yeah? Even if the president was to decide to import voters, if we ourselves show up, we will always outshine the foreigners, because there's also a limit to how many foreigners unazaleta, sindio? So don't you think sisi wenyewe ndio hatutreat hii kitu as a matter of urgency? Because as I keep saying, if so far tuna do half the numbers that we should be doing, because everyone is waiting for last minute, I think it's dangerous. Najua, like, why are we waiting for the last minute to start panicking and start?
So that's a good question, by the way, pia. And I feel like me myself, I'm actually this coming week naenda Embu kufanya mobilization ya watu kuchukua kura na wenye hawana ID, na naenda kufanya hiyo mobilization that you should have your identity card to get yourself as a registered voter in Kenya.
Yes. Yes.
And hizi civic education pale pia kwa spaces I'll be doing them, ndo at least watu pia ukujanga huko, watu from different places, they hear what youths have to say, they hear from myself. Hata nikienda ground, I'm going in Embu for civic education ya kuambia watu chukua kura, chukua kura. If you need change, get that vote.
Yes.
Kama kazi, hata ukisahii ukisema one term, one term, two term, two term, bro, haisaidii. Uko na kura? Hapana. Then why you shouting one term? Most of you, hata ukienda saa hii Gachagua atokea ama anybody ama hata nani ama nani waende pale waseme one term, one term, utapata most of the youths in that place hawana hata kura, hawana hata ID. So you are left wondering, tunasema one term lakini 2027 ikifika kutaendaje? Alafu tena Wakenya ni sisi wale watu wa kugoja last minute. Tutagoja last minute ndio sasa inaanza kufungwa. Tutagoja last minute ndio frustration inaongezeka.
Yes.
So you find that wale watu wameachwa nje wenye hawata vote ni wengi kuliko the proposed numbers that were set.
Yes.
So mine is to urge every youth, natumai ni youth tu wenye hawana kura, wale wengi wazae wanakuanga na kura. Every youth pale kwa ground, man, kama una kura manze, go for that vote, pata hiyo kuwa registered pale as a voter, na 2027 make a change. Kama we ni mtu wa one term, weka one. Kama we ni wa two term, shauri yako.
Yes.
Yeah.
Okay. Final message to Kenyans.
Final message to Kenyans and my supporters, even my enemies who are watching, is let's support the youths.
Yeah.
Support hawa mavijana wanajituma. As long as unaona kijana anajituma. Kama mi naekanga spaces every Wednesday, Saturday and Sundays. And I do it not because I have bundles. I do it to talk about the nation, to talk about what's happening.
Yes.
That's why I'm having that passion. Sijawahi change, niko vile vile. Ni jina tu nilibadilisha, Billy Mwangi.
Yes.
But I'm still the same Psycho Sins who was there to make sure we bring change to this nation.
Yeah. Yes.
Number two, mimi na vice senator pale Embu. Na personally, I would really love you guys who are watching to support me financially na advices nzuri, si advices za kunikufisha roho. Financially, by advices, spiritually pia maombi yenyu ni muhimu sana, because we don't know if we will be there in 2027, but we pray God that atatufikisha poa na tuvae na tushinde, because me, I believe that those guys who are supporting me, they don't invest in failure, they invest in success. So mi siwezi kuja ni invest na we mwaf nikijua unaenda kufail. Nitakuja kukuinvest juu najua hii podcast yako itaendelea kuwa massive zaidi.
Yes.
My equipment zitaongezeka, viti tutabadilisha. We are investing in you because we know you are successful guy and you will be successful.
Yeah.
So that was my example. Number 3, tuache kukufisha watu roho. Najua before 2027 there will be another youth who will come and say he wants to be president.
I think even that's what nimekumbuka siku kuuliza. Your namesake Mwangi, Boniface Mwangi. I hosted a certain girl hapa and she said the only thing Boniface Mwangi is doing is trying to get money and trying to get rich. Boni has also come out and said he wants his campaign funded by the people. We mwenyewe unasema you want your campaign funded by the people.
Yeah.
So wewe pia una try to get rich kama Boni, because mi waso ni judge ikikame to Boniface, because I always say I feel like Boniface is a Kenyan of high integrity and is only judged because people feel like he's not poor. If he was poor, people would not judge him.
Yeah.
I saw something very interesting leo. I think maybe hata tunaweza malizia na hii quote. Na maybe this is something that you also need to understand as you go forth.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu umse anaitwa Tyler Perry alisema that people will always support you, but there's a certain level they don't want you to reach. Ukifika hiyo level, then they stop supporting you. And I feel like that's what's happening with wewe vile walikusupport. Unakuwa, some people wanted you to die so that they feel like wamekusupport.
Ilikuwa abduction ya ukweli.
Yes, but apart from that pia kuna watu wako like, yeah, tulikusupport tukaget freed, now you want us to support you to become a senator? No, we can't do that.
Hey, uh-huh.
So nataka usikize hii Tyler Perry alafu niambie like what it makes you feel.
Jealousy will show up in ways that you didn't even expect it. If people who've been right under you as long as you didn't exceed what they thought you could be. The minute you start to go higher than they believed you could go, it's ugly.
Umesikia?
Vile tu nilisema jealousy.
The minute.
Nilikuchapia tu hapa tu like a minute, a few minutes ago. Jealousy ni kitu mbaya. Jealousy ndo inatuharibia. Because ukisupport Billy, uone Billy amebaiwa gari, uone Billy amesapotiwa na wasee financially, maybe aunde hizi, by the way, I have a very good branded t-shirt hapa, Team Billy Mwangi hapa nyuma, na kuna watu wengine wamenitisha hizi.
Yes.
So if you send Billy money aweze kutolea wasee kaa hizi, utapata jamaa pale kwa ground anasema, na huyu Billy ni kana tumia hii movement ndo ajifaidi. So this is a scam.
Yeah.
Ni ile tu wivu tu, lakini genuinely Billy is doing it for the people. Kama juzi I have used my own money, sijachangiwa na mtu, just to go and print these t-shirts, these polo shirts, reflectors, kutuma pale Embu, kujigroisha, kuambia wasee, kushikilia wasee wa nduthi, kuambia wasee wani support.
Yes. Yes. Yeah.
So hata wale wanasema siko kwa ground, niko kwa ground.
Okay.
Yeah.
But you understand you people will support you till you reach a level.
Nime understand.
I think we loved Morara till Morara wase wakaanza kuconsider Morara for president. Nakumbuka? And as soon as we're like, nah, wewe utakuwaje president na mi niko hapa? Kwenda. Oh, you're getting rich through us.
Mansion umebaiwa.
Hey, mansion umebaiwa. So, but still with that in mind, what are your views on Boniface Mwangi? Tukimalizia.
Boniface Mwangi is a young guy like me.
Would you vote for him as president?
Hiyo sitaongea for now because nasema walikuwa nasema kura yako ni privacy yako, so you shouldn't tell anybody who is supporting.
No, I'm not asking if you are going to vote for him this time.
But myself,
The question is, would you vote for him? It's a very open-ended question.
I'll pass that question. I won't
Would you vote for Hanifa for Nairobi Women Rep?
I'll pass that question. Yeah, because me and Hanifa, we've been having some grudges. I don't know what's wrong with Hanifa.
Ama yeye pia anasema you fake abducted.
Kunipiga juzi amecomment pale because nimemtweetia kitu hapo that haikuwa inamfavor, akaanza kuniambia wewe ulijiabduct. So unashangaa tukikosana ndo unaanza kusema mbona kitambo hukusema nilijiabduct?
Damn.
I still have that comment of her akisema ati I abducted myself. So unashangaa bro, ni kama sahi bro tukosane uanze kusema nilijiabduct.
But do you know one thing that I can assure you 100%? Boniface has never told you you abducted yourself.
Yeah, true.
That's what naambiaga watu juu ya umse. Even when you talk shit about him, he's never going to come back to your level. And that's the reason why mi nasemaga, like I'll shamelessly tell people, if you are to ask me, Boniface loves this country, but Boniface is, I always say he's like a mirror. And kuna rapa fulani akasema, you break the mirror that reminds you of your ugliness. A lot of Kenyans can never understand how would someone be selfless. You can never be selfless. That means you've been paid. Utakuwaje selfless? Utakuwaje uli protest siku za Kibaki, uka protest siku za Kenyatta, ukapelekwa na Ruto Kotini.
Uhuru.
When Ruto was loved by Kenyans, Ruto took Boniface Mwangi to court and said Boni alikuwa amemdefame kwa kumuita mwizi. Who dropped the case? Boniface ama Ruto? Ruto dropped the case.
Ruto.
This guy has always been in the front line, but I feel like in Kenya we have so much distrust of each other that, yeah, according to me, it's the stone that the builder refused. But yeah, Buddha, shukran sana, and sorry for what you went through. Yeah, and let's hope that the days of abductions are behind us, because at least saizi tunaweza sema Ruto amemaliza close to 3 months bila kuabduct mtu. So saizi niko sure wale wase wake abductions wako pale wanajikuna, 'cause Ndiangui si ilikuwa ni June.
Ni June.
After Ndiangui I don't think wameabduct mtu yote.
Ameabduct mtu yote.
Although kuna huyu mmoja huyu, lakini wanasema alikuwa arrested. Huyu boy alichukuliwa akakuwa electronics, huyu alidedi in police custody. Ye ilikuwa ni wanafaa kuangalia everyone who used to work with him, because he'd been accused of a crime and then he ended up, yes, ilikuwa arrest, haikuwa nini.
Okay, ilikuwa arrest.
But yeah, shukran, shukran. So imekuwa ni episode 529. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?